Wa min al-umuri allati inharafa anha ansaru sunnah, na miongoni mwa mambo ambayo wamepinda kwa mambo hayo ansaru sunna, alishtirak ma ahli albid'a fi ad-da'wati ila Allah, ni kushirikiana na watu wa bid'a katika kulingania kwa Allah. Mithlu ishtirakihim fi ad-da'wati ma'a sururiyati ashabi al-muntada al-islami, mfano kushirikiana kwao pamoja na sururia ashabi al-muntada al-islami, wale watu wa taasisi ya muntada al-islami. Fasururia, hawa masururia, masururi nisbatun ila Muhammad bin Sururi Zain al-Abidin, hawa watu wanajinasibisha kwa Muhammad bin Sururi Zain al-Abidin. Fahuwa suriyun, huyu alikuwa ni mtu kutoka Syria, sakana fi Saudia, aliishi Saudia na alikuwa anafundisha, alikuwa ni mwalimu wa shule akifundisha hisabati. Thumma al-Kuwait, kisha akawa anaishi Kuwait. Thumma London, kisha akawa anaishi London, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza anaishi London. Mazala hayyan yurzaq, bado yuko hai kama ninavyofahamu, yani bihasabi ilmi. Wa asasa fi London al-Muntada al-Islami, huko London akawa ameweka taasisi ya Muntada al-Islami ambayo ina matawi takriban dunia nzima au sehemu kubwa katika dunia. Muhammad bin Surur Zain al-Abidin, huyu Muhammad bin Surur yaqumu fi London bid'awati ila madhhabi sururiyya, anaishi huko London akiwa anasimamia swala zima la kulingania katika madhhabi ya Sururia, madhhabi yake. Haithu anshaa majallat al-Bayan, ameanzisha majallat al-Bayan, gazeti au jarida la Bayan, wakata majallat sunna, na akaanzisha jarida la Sunna. Yanshuru bihima manhaj Sayyid Qutb, anatawanya kwa haya majalada mawili au magazeti mawili manhaj ya Sayyid Qutb alladhi huwa manhaj al-Khawarij, manhaj ya Sayyid Qutb manhaji ya makhawarij ambao ni al-Shabab. Wayuhajim wayashtum, na anawasema vibaya na anawahujumu na kuwatukana, wayasubu ulama al-kibar, na anawatukana maulama wakubwa, amthala Ibn Baz, mfano Ibn Baz, anamtukana Ibn Baz, anamtukana Ibn Uthaymeen, anamtukana Sheikh Saleh al-Fawzani wa ghairihim, na wengineo. Wayaqulu, na anasema kuhusiana na watu hawa, innahum umala, anasema wao ni mabeberu. Anasema hawa maulama ni nani? Ni mabeberu na ni vibaraka. Wa annahum abidu abidul abid, na kwamba wao ni nani? Na wao ni vibaraka wa vibaraka, wa vibaraka, ni watumwa watumwa wa watumwa. Ay annahum abidul hukam, kwamba wao wakina Ibn Baz wao ni watwana, ni vibaraka wa watawala. Wal hukam abidu lil amrikani, na hao watawala wenyewe nao ni nani? Ni vibaraka wa Marekani. Angalia anavyowatukana maulama wetu wakina Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Hawa ambao wanatukanwa, huyu ambaye anawatukana maulama wetu, Ansar Sunna wanafanyaje? Wanamkumbatia. Kwa nini wanamkumbatia huyu ambaye anawatukana maulama wetu? Ansar Sunna, kwa nini mnamkumbatia Muhammad Surur wakati mnajua kwamba anamtukana Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na Sheikh Salih Al-Fawzani, anawatukana maulama wetu ambao wanatusimamia katika dini ya Allah? Kwa nini huyu Muhammad bin Surur yulabisu ala salafiyin? Muhammad bin Surur yeye anakuwa anawafanyia nani hadaa masalafi, anawafanyia talbis bilibasi saubi salafiyya fil asma wa sifat, anavaa nguo za kisalafi katika majini na sifa. Anasema yeye katika aqida yeye ni salafi. Ndio kama hiyo kauli yao, anasema kwamba hum salafiyuna aqidatan wa ikhwaniyuna madha manhajan wa muwajahatan, kwamba wao katika aqida ni masalafi na katika upande wa manhaji ni nani? Ni maikhwani. Ndivyo wanavyosema, wanaomfuata Sayyid Qutb na Hasan al-Banna. Kwa upande wa aqida wanafuata aqida ya Ahli Sunna, kwa upande wa manhaji wanamwaga damu za Waislamu, wanamwaga damu za watu ambao hawana hatia, wanaanzisha vikosi wama ila dhalika. Haya, tuendelee na huyu Sayyid nani, huyu Muhammad ibn Surur. Huyu Muhammad ibn Surur dawa yake warad ala rafidha, yeye anawarudi mashia. Hakadha bada'at da'watuhu, hivi ndivyo ilivyoanza dawa yake. Na haya maneno ameyaelezea Sheikh Muqbil katika Tuhfatul Mujib kwamba huyu alipoanza dawa yake tulifurahi, alikuwa anawaradi mashia, anawaradi masufi, anazungumza masaili asma wa sifati.
Mpaka vijana sasa watu wakamkubali. Lakini lamma wajada alqabula minan nas, alipopata kukubaliwa na watu, na hiyo ndiyo kawaida ya watu wa bid'a, adhhara manhajahu alqutubiyya, hapo sasa akadhihirisha manhaji yake ya Sayyid Qutb. Waswara yat'an fi a'immati sunna, akawa anawatukana maimamu wa kisunna. Bal qarrara manhaj alkhawarij fi kitabihi, bali akawa anakariri manhaji ya makhawarij ya magaidi kwenye vitabu vyake. Akaandika kitabu kinaitwa Manhaj al-Anbiya fi ad-da'wati ila Allah. Wa dhakara anna da'wata al-anbiya sira'atun ma al-hukam, akadanganya akasema dawa ya manabii ni magomvi pamoja na watawala. Yani sisi ili tuone dawa ya mitume inabidi tuanze magomvi na watawala, yani tuanzishe mshike mshike. Mnaanzisha mshike mshike, wanawakata miguu, baadaye mnaanza kulaumu. Si ndio maana yake hiyo? Mnaingia wenyewe barabarani wakiwatandika, aha, wametuonea. Wamekuonea nini? Acha wakuchape ukome. Alisa kadhalikum? Ndio hivyo hivyo. Msimtetee mtu ambaye anafanya kosa, wanamwadhibu, baadaye mnaanza kumtetea. Kwa nini kafanya kosa? Wewe ukifanya kosa lazima uchapwe. Wa anna kutub al-aqida salafiyya, akadai kwamba eti vitabu vya itikadi ya salafi jafa, ni vya hovyo, vivyo tu havina kazi, vya hovyo. Wala tualiju qadaya alwaqi', kwamba vitabu vya salafi vya aqida ya salafi haviwezi kutibu matatizo ya sasa, matatizo ya watu. Lakini walhamdulillah, lakini alhamdulillah rabbil alamin, jaa الشيخ ربيع بن هادي ابن عمير المدخلي, akaja الشيخ ربيع بن هادي المدخلي fakashafa an mukhalafatihi, akawa ameufunua ameuweka wazi mukhalafu wake, wazaighihi, na kupotea kwake, wakataba, na akaandika kitabu Manhaj al-Anbiya fi da'wati ila Allah fihi al-hikmah wal aql, akabainisha kwamba dawa ya mitume ina hikma na ina akili. Waqarrara al-Sheikh Rabi', na akawa amethibitisha Sheikh Rabi' anna da'wata lil-anbiya fihi al-hikmah wal aql, kwamba dawa ya manabii ina hikma na ina akili. Wa anna kutub al-aqida as-salafiyya, na kwamba vitabu vya aqida salafiyya laysa tijafa, kwamba sio vya hovyo, bali hiya qa'imatun limualajati qadaya an-nas, bali vipo kwa lengo la kutibu na kutekeleza matatizo ya watu, fi kulli asrin wa misrin, katika kila zama na kila mji. Hivi ndivyo vilivyo vitabu vya manhaji salafi na ndivyo vilivyokuwa maneno ya ahli ilm. Haya maneno yaangalie kwenye Tuhfatul Mujib ala As'ilati al-Hadiri wal Gharib li Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, ukurasa wa 165, wa kitabu at-Tafjiri wal na kitabu at-Tafjir wal A'mal al-Irhabiyya wal Mudaharat hiya min manhaji al-Khawarij wal Bughat وليست من منهج السلف الصالح, ukurasa wa 56 لأبي عبد الأعلى خالد بن محمد بن عثمان المصري. Kwa hiyo fa Ansaru Sunna inharafu wa taraku manhaj as-salafi, Ansaru Sunna wamepinda, wameacha manhaj as-salafi. والآن أصبحوا ظاهرين مع جماعة الإخوان المسلمين والسرورية. Kwa sasa wamekuwa wako wazi kabisa pamoja na maikhwani, wamekuwa pamoja na sururia. Fahum ma'ahum fi da'wa, wako pamoja nao katika da'wa, wa fi shu'uni al-idariya, na katika mambo ya kuendesha idara za Ansar Sunna, idara za nini za Ikhwan Muslimin, wako pamoja. Wal ma'rufu indana fi Tanzania, na jambo ambalo linafahamika kwetu sisi hapa Tanzania, anna Sheikh Salim Barahiyan, kwamba Sheikh Salim Barahiyan alladhi huwa rais markaz al-Ansar li shabab al-Muslim, ambaye ndiye mudiri wa markaz Ansari li shabab al-Muslim, Ansar Youth Muslim Center, sawa, huwa naibu sururia, ndiye ambaye ni naibu au ndiye wakala wa sururia kwa hapa wapi Tanzania, labda kama ameinguliwa au ametoka kwa mida hii, lakini ndiye anayefanyaje, ndiye anayefahamika kwamba yeye ndiye anayewakilisha asururia kwa hapa Tanzania. Sasa tumwangalie Sheikh Muhammad bin Said Raslan anasemaje kuhusiana na Ansaru Sunna juu ya kushirikiana na juu ya kuungana na Ikhwanul Muslimin. Qala Sheikh Muhammad bin Said Raslan hafidhahu Allah Ta'ala fi kalamihi bi'unwan, katika maneno yake ambao ukiangalia katika YouTube waandike unwan Jumuiya Ansari Sunna al-Muhammadiyya baina al-madhi wal-hadir. Andika hivyo. Mashi. Andika Jumuiya Ansari Sunna al-Muhammadiyya baina al-madhi wa madha wal-hadir. Anasema Sheikh Raslan, Jamaatu Ansari Sunna, Jamaa Ansari Sunna fi baadhi al-buldan yu'rafuna bis-salafiyin, katika baadhi ya nchi wanafahamika kama wao ni masalafi, wa bi Ansari Sunna al-Muhammadiyya, na katika baadhi ya maeneo wanajulikana kwamba wao ni Ansari Sunna al-Muhammadiyya, kama kana fi Misri, kama ilivyokuwa Misri, ala ahdi al-a'immati al-muassisin, katika zama za wale maimamu walioiasisi li jamaati Ansari Sunna, walioiasisi jamaa Ansari Sunna, ambao ni akina nani? Sheikh Muhammad Hamid al-Fiqi wa Sheikh Ahmad Muhammad Shakir wa Sheikh Harras wa Sheikh al-Wakil. Haulai kanu ala al-manhaj as-salafi an-naqi, wote hao walikuwa katika manhaj salafi safi. Walakin hadhihi al-jamaa inharafat ba'da dhalika, lakini jamaa hawa Ansar Sunna wamepinda baada ya hawa mashekhe kuondoka. Wa agharataha amwalun, na zimewaguli mali, taati ilaiha, ambazo zinawajia fi ihya'i turathi wa ghairiha, ambazo zinawajia kutoka ihya turathi na sehemu nyingine. Ihya turathi ni jumuiya ambayo iko maeneo mbalimbali ambayo inataamali na Ansar Sunna na maikhwani, inajenga visima, inafanya kadha na kadha, lakini wao shida yao naona wanakufanya upinde. Tumefahamiana hapo? Kama ulikuwa unafundisha utaacha kusomesha, unapinda, wanakupa baadhi ya amri, wanakupa hela, unakulika nao, unakuta kama ulikuwa unakaa Vingunguti unahama hapa Sheikh, unahama, wanakuambia hii nyumba yako haifai hii, naona wanakuambia, wanakununulia nyumba Ilala mathala, au huko nani sehemu nyingine huko Masaki, unahama hapa Vingunguti hapa. Ulikuwa unakaa Vingunguti, unakaa na watu wa kheri, unaenda kuhamia Masaki kwenye mageti. Ukishahama kule, watoto wako wanaanza kusomea kwenye shule za nini? Shule za hela. Badala ya kwenda kusomea kwenye shule za rais mpendwa, wanaenda kwenye shule za nini? Shule za kutoa pesa, wakati wewe huna hiyo pesa. Unaenda wanaanza kuamrisha sasa. Fanya kadha, unafanya. Usipofanya hatukupi. Unaona sasa mtoto alikuwa anasoma shule fulani, tunalipa milioni 4, sasa hela nitaitoa wapi? Nitarudi Vingunguti, aenda akasomea majani ya chai. Tumevamia napo au arudi wapi? Hizi pesa mashehe zitatupoteza. Tutosheke na nini? Na kidogo ambacho tunapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa hali ya kuwa ni nini? Hali ya kuwa ni maskini. Tutosheke na kidogo. Sasa hawa nao wamepinda kupitia hela. Wanakupa nafikia kama hawa nisipowasikiliza hawa wanaweza wakazuia hizi pesa. Basi unaona basi mashi hali Mwenyezi Mungu atanisamehe. Ndio unapinda hivyo hivyo. Watu wakija kukwambia wakataka kurudisha katika haki, bwana rudi katika haki, umepinda. Unaanza kuwasema nini? Unaanza kuwatandika wao badala ya kunyamaza. Bwana hili hapa sio katika sunna, unapinda. Kwa hiyo hii ndiyo kazi ya Ihya Turath ya Abdurrahman ibn Abdul Khaliq ambao makao makuu yake iko wapi? Al-Kuwait. Naona Ihya Turathi pia kuna Jumuiyatul Birri. Tumefahamiana hapo? Hizi ni jumuiya ambazo zinasumbua watu. Na unakisha kupa hela inaanza kuamrisha, kupa masharti. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, unaacha Qur'ani na Sunna, unaanza kufuata masharti yao. Naona asili ya sisi maustadhi ni kukosa kwamba tunapata vichache. Na hata ukirudi nyuma kwa maulama wa nyuma, ni maulama wachache ambao walikuwa ni wana pesa. Muangalie Imamu Shafi alikuwa hana. Muangalie Imamu Ahmad alikuwa hana. Alikuwa anapewa na mwanae nani? Alikuwa anapewa na mwanae nani? Salih. Al-Imamu Abu Hanifa ndiye alikuwa na hela. Lakini wote hao watatu akina Imam Malik walikuwa hawana. Al-Imam Ibn Mubarak al-Marwazi alikuwa na pesa, lakini akina Sufyan na wengineo walikuwa hawana. Huyu ndiye alikuwa anawasaidia hawa maulama wengine. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo tutosheke na hiki kichache ambacho tunakipata kwa waumini wetu. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa hana, alikuwa anasaidiwa na ndugu zake akina Abdurrahman na Abdullah. Sasa baadaye tukianza kuwakaribisha hawa wanaotoka nje wakatupa hela zao, tutazitumia na baadaye watatuondoa kwenye Qur'an na nini na Sunna, tutakuwa vibaraka wao. Sisi tumefahamiana na mashaikh. Sasa hawa anasema Sheikh Raslan, Sheikh Raslan anasema hapa, Wa agharratha amwalun ta'ti ilaiha, na zikawa zimewagudi mali ambazo zinawajia kwao, min ihya'i turathi, katika jumuiya ihya'i turathi wa ghairiha na nyingineyo. Wa khada'ahum Abdurrahman ibn Abdul Khaliq, na akawa wamefanyia khadaa, akawadanganya Abdurrahman ibn Abdul Khaliq ambaye Sheikh Rabii amemchapa kwenye vitabu mbalimbali, miongoni mwa hayo ni jamaatu wahida la jamaat. Akamchapa aliposema kwamba manhaji salafi ni kujiendea endea tu, manhaji salafi haijakaa katika nidhamu maalum. Sheikh Rabii akamchapa kwamba manhaji salafi ni kitu ambacho kimekaa katika nidhamu. Au hum aradu ayankhadi'u bihi, au wao wametaka kumfanyia khadaa min qibali anfusihim, kwenye nafsi zao. Yani kwa mfano mathalan wakatokea maduati hapa wakasema bwana twende kwenye Ihya Turathi au kwenye Jumuiyatul Birri tuchukue hela zao, wakishatupa hela sisi tufanye dawa tusalafia. Wakawapa mzigo, waliwapa mzigo. Sasa nyie badala ya wao baada ya kuchukua mzigo mkafanya dawa salafia, mkajikuta mnawafuata nani wao. Si mmenielewa hapo mashehe? Bwana nyie mnaweza ukazichukua wote, wakija hapo wanaondoka. Ndio wanaondoka bwana, watajenga msikiti, watajenga madrasa, wataleta mkafaati na kadha. Wakiondoka tunafundisha dawa salafia. Mara hujakaa kidogo wanasema bwana ABDUL-RAUF salamu alaykum, kama nimechukua hela mathalan, waliyadh billah. ABDUL-RAUF salamu alaykum, wa alaykum salam, ايش لونك؟ طيب خلاص ياتي في يزور تنزانيا سلمان العودة سياتي الى مركز مزني عشان يلقي المحاضرة على المسلمين. لا اله الا الله محمد رسول الله. يلقي المحاضرة. Sasa masalafu sio nawaambiaje ya Allah. Basi sasa basi tuma matangazo. Basi unatumia ile matangazo, unatuma unasema unajua basi tutaliangalia baadaye. Unajua hii ni dharura, mtu ashakuja ashafika uwanja wa ndege, sasa mimi nitamrudishaje? Unajua amekuja ghafla, amekuja ghafla au unajua kaka? Amekuja ghafla. Unajua mipango yote unaijua. Mimi wamenipigia simu baada ya kufika uwanja wa ndege kwamba anakuja. Au unadanganya bwana yule bwana alikuwa anapokelewa na nani? Na jumuiya fulani ya kihizbu, lakini wale wakaniambia bwana nakuja, nikaona haya. Sio haya shekhe, umechukua mzigo. Alisa kadhalikum, umechukua mzigo, kwa hiyo inabidi huo mzigo sasa ugharamikie. Lazima ugharamikie huo mzigo. Naona? Kwa hiyo lazima mtu akichukua msaada ajue kama msaada unaweza kumtokea wapi? Pwani. Kwa hiyo faswaru lilasabi shadidi hizbiyin, wakawa ma alasabi shadidi, kwa masikitiko makubwa ni mahizbu. Wa aktharuhum min alqutubiyin, na wengi wao sasa wakawa ni makutubia, wakawa ni matakfiri. Wa kathiru minhum min alikhwaniyin, na wengi wakawa ni maikhwan. Hawa ni nani hao? Ni Ansar Sunna. Ma anna sheikh almuassis, pamoja kwamba yule sheikh aliyeasisi ile jumuiya Ansar Sunna ani Sheikh Muhammad Hamid al-Fiqi rahimahullah, lam yaqbal an yajtami'a ma al-ikhwan al-muslimin, hakukubali hata siku moja kukusanyika na ikhwan al-muslimina. Wa kana yuamiluhum bishiddatihi al-ma'hudati fi muamalati ahli al-bid'ah, alikuwa akiwafanyia muamala mzito, muamala ambao unafahamika kwa ahli sunna kuwafanyia watu wa bid'ah. Al-Sheikh kana yaktub fi waqtin kana fihi da'watu ansari sunna da'watan naqiyya. Sheikh alikuwa akiandika vitabu mbalimbali kipindi ambacho dawa ya Ansari Sunna ilikuwa ni dawa safi. Wa amma al'ana, ama kwa sasa, faqad aswabaha ma aswabaha, he Ansaru Sunna yameipata yale ambayo yameipata katika matatizo. Ansaru Sunna wamepinda kwa sasa hivi. Wa hiya al'ana kama ta'lamun, na hii Ansaru Sunna kwa sasa kama mnavyojua, udrijat ala alqaima, imewekwa katika mrorongo, imewekwa katika nani, katika qaima, imewekwa katika orodha. Udrijat ala alqaima, imewekwa kwenye orodha, hata binisbati lidawlati almisriya, mpaka katika nisba ya nchi ya Misri, ala annaha min aljumuiyyati shar'iyya min aljumuiyyati alikhwaniyya, kwamba Ansaru Sunna ni katika jumuiya za sheria, katika miongoni mwa taasisi ambazo ziko chini ya taasisi ya nini, ya Ikhwani almuslimina kwa sasa. Na hapo kiangalia maikhwani wengi wanajiita Ansaru Sunna. Kwa mfano kama Sheikh Isa Ponda ni Ansaru Sunna anajiita, Sheikh Muhammad Isa wa Radio Imani anajiita nini? Ansaru Sunna, na yuko katika ile jamaa yote ya Ansaru Sunna, ile nani nini, ile banini, ile Basuta, si ndivyo? Baraza la Wanasunna Tanzania. Yule ni mwanaharakati anafahamika.
Hii ni baadhi ya mikhalafa ya Ansaru Sunna. Sikwambii mambo mnayojua katika migomo na mambo ya midaharati, mnafahamu. Mambo mengine tumeacha. Migomo mnafahamu, mgomo wa sensa mnafahamu? Mgomo wa sensa umetokana na nini? Umetokana na dawa ya Ikhwani na kutubia. Mambo ya migomo ni mambo ya Ikhwanul Muslimina, waliokuwa wanailingania kina nani? Ni Ansaru Sunna, hata kama si wote, ni baadhi yao. Kwa hiyo Ansaru Sunna namna walivyo ni kama alivyosema Sheikh Muqbil. Unaweza ukaenda kwa Ansaru Sunna ukuta wana mukhalafa kadha ambao wana khalifu manhaji salafi, wengine hawana, na wengine wana huu hawana, na wengine wana huu hawa nini hawana. Katika mukaddima wa muhadhara wetu tumezungumza katika majlisi ya kwanza na majlisi ya pili kwamba mtu anachomoka katika manhaji salafi na anakuwa ni hizbi kwa bid'a nini moja, bid'a moja anakuwa ni hizbi. Kwa hiyo na Ansaru Sunna khalafu manhaj as-salafi fi al-umuri kathira, fi al-umuri kathira. Nani Ansaru Sunna wamekhalif manhaj salafi katika mambo mengi. Wa man khalafa manhaj as-salafi asbaha hizbiyya, na mwenye kukhalifu manhaj salafi anakuwa ni hizbi, lianna al-hizbiyya hiya mukhalafatu al-manhaj as-salafi, kwa sababu hizbiyya ni kwenda kinyume na manhaj salafi. Bimaana inna al-hizbiyya, kwa maana hakika maana ya hizbiyya hiya tabanni bilfikrati almunharifa, ni mtu kujiunga au kunini kujenga. Atabani ni kujenga fikra ambayo imepinda an kitabu wa sunna, inaenda kinyume na kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, kwa ufahamu wema waliotangulia. Wayataasabuna laha, hiyo fikra ambayo wameitengeneza wakawa wanafanya taasub, wakawa wanafanya taasubi, wanaitetea. Wayuwaluna wayuaduna alaiha, na wakawa sasa wanafanya uadui katika hiyo fikra ambao wameitengeneza, wanafanya uadui kwa hiyo fikra na wanampenda mtu kwa hiyo fikra. Mfano wake ni kama masala yale ile fatwa hiyo, masala iliyoulizwa kwa Sheikh Al-Albani, kwa ile fatwa iliyokuja kutoka Sudani kwamba bwana hawa wanataka tutoe bai'a, atakayekhalifu tunamtenga, tunamtundika, tunamfukuza. Wa yusbihu insana mambudha, anakuwa ni mtu wa kuwekwa mbali. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye ameikataa bai'a. Wakati bai'a, kutoa bai'a kwa mtu ambaye si mtawala ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo Ansaru Sunna lamma akhadhu manhaj al-ikhwan al-muslimin, Ansaru Sunna walipochukua manhaj ya ikhwan al-muslimin, swaru yuwaluna yuaduna ala ma indahum min al-anzima, wakawa sasa wanawapenda watu na wanawachukia watu kwa kutazama yale waliokuwa nayo. Wewe ukienda na sisi kwa yale ambayo sisi tuko nayo, hata kama yako kinyume na sunna, basi tuko pamoja na wewe. Ukitukhalifu, naona ukienda na sisi tuko pamoja, umetukhalifu kaa kando, hata kama unafuata manhaji ya nini ya as-salafi. Hivi ndivyo walivyo Ansaru Sunna kama ilivyotangulia kwa maneno ya ahlu al-ilmi. Kwa hivyo nadhani tutosheke hapa na muhadhara uishie hapa. Nadhani nitakuwa kwa upande fulani wala bi aqalli alqalili tutakuwa tumeweza kufahamu tofauti kati ya Ansaru Sunna na nani na masalafi. Kwa hiyo haifai tena mtu kuuliza hivi masalafi na wale Islamic Foundation tofauti yao ni nini? Tumefahamia hapo? Kuanzia sasa hiyo swali masalafi hawatakiwi kuliuliza, na wakiuliza jawabu linapatikana katika huu mudhakira. Lakini mudhakira pia umeashiria kwa vitabu vya ahli ilmi, mtu anaweza kurejea katika hiyo vitabu akaweza kupata faida ili aweze kubaki katika manhaji. Jambo ambalo unatakiwa ulijue wewe salafi, Allah hatakuuliza kuhusu shekhe wako kwamba ulimpenda au hukumpenda. Allah atakuuliza, je, ulishikamana na kitabu na sunna ala fahmi salafi salihi? Sisi tumefahamia hapo. Kwa hiyo shekhe akipinda apinde kivyake huko, mtu fulani akipinda aende, wewe endelea kubakia katika manhaj as-salaf as-salih. Maulama wapo, akina Ibn Baz wametuachia vitabu vyao, akina Ibn Uthaymeen wametuachia vitabu vyao, akina Sheikh Salih Al-Fauzan yuko hai, naona akina Sheikh Ibn Al-Albani wapo, manhaji zao wamebainisha manhaji za Ahli Sunna wal Jamaa, tunarudi kwao na tunaongozeka. Mtu yoyote akipinda apinde kivyake. Naona Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kwamba je, ulifuata kitabu na sunna au hukufuata? Hata kuuliza kuhusu shekhe wako wala jirani yako wala nani.
Jirani ataulizwa kivyake na shekha atauliza nini kivyake. Wewe utaulizwa ulifuata au kufuata. Kwa hiyo kila mmoja kunu salafiyina ala madha, ala aljadda, kuweni katika manhaji salafi kwa njia ya sawa sawa. Wallahu ta'ala a'lam.